Amezua balaa jipya kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumuita Kajala Masanja Big Sister, na hii imetokea baada ya kusambaa video kupitia mitandao ya kijamii ikimwonyesha Kajala Masanja akicheza ngoma ya Harmonize. Sambanga zikawa ni nyingi sana pale ambapo Harmonize alipoposti video ya Kajala alafu akaandika caption ambayo iliwachanganya kurungo mbalimbali baada ya kumuita Kajala Masanja Big Sister. Na kama nikukumbushe kwamba kama ulipitwa na hizi story, Harmonize alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia alibahatika kudate na Kajala Masanja, na miongoni mwa kitu ambacho pia unapaswa ufahamu ni kwamba kwa tathmini ndogo ambazo wamezifanya kurungwa ni kwamba miongoni mwa kapo ambazo zilikuwa zimechukua muda mfupi sana, nazungumzia kwamba miongoni mwa mahusiano ya kimapenzi ambayo yalichukua muda mfupi na kusambaratika ni mahusiano kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Na nikukumbushe kwamba mahusiano yao yanakadiriwa kuwa ni kama mwezi mmoja hivi alikuwa amechukua, si ndio? Mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi na tofauti ikawa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kama ulipitwa na hizi story kuhusiana na tofauti kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize, inasemekana kwamba tofauti zao zilianza pale ambapo mtu mzima Harmonize alikuwa anamhitaji Paula Kajala ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja katika mahusiano ya kimapenzi. Mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi, na hii ndio ikawa sababu ya msingi kabisa ya kuwafanya watu hawa wawili watofautiana. Lakini pia nikukumbushe kwamba miongoni mwa mahusiano pia ambayo walikuwa wamekuja kwa kasi kinoma noma ni mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Nikukumbushe kuhusiana na issue za tattoo bana, zilikuwa ni issue ambazo zimemake headline sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanasema kwamba hawa bana wanajiamini nini mpaka kuchora tattoo. Na mwisho wa siku kwenye issue za tattoo tumeona kabisa mtu mzima Harmonize ameshaibadilisha ile tattoo yake, lakini pia Kajala pia akaenda kuongeza tattoo yake kwenye kile ambacho alikuwa amechora, akaenda kuchora kitu chengine kabisa, si ndio? Hasa mwisho wa siku kile ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize ikashtua watu wengi sana, mbali tu na Kajala Masanja hivi sasa ku move on. Nazungumzia kwamba Kajala Masanja sasa hivi yupo katika mahusiano mengine kabisa, na miongoni mwa watu ambao yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi ni mtu mzima Jamal Mustafa kutokea Wasafi Media, na mambo akawa ni mengi kinoma kuhusiana na mahusiano hayo kati ya Kajala Masanja pamoja na Jamal. Na mwisho wa siku pia Harmonize nikukumbushe kwamba aliwahi kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram kusema kwamba yeye hahitaji mtu yoyote kwa hivi sasa na anaamini kwamba yeye ni single boy, si ndio? Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize ambacho kikafanya kurungwa kupata maswali mengi sana kupitia kile ambacho alikuwa amekiandika mzee baba, si ndio? Akasema kwamba thank you my brother Baba Levo, big sister Kajala, pure music, au sio? Na hii video bana ilikuwa inamuonyesha Kajala Masanja akicheza ngoma Harmonize pamoja na mtu mzima Baba Levo, na mwisho wa siku kile ambacho amekiandika hapo chini hicho ambacho kikafanya watu wengi sana kupata mshtuko. Na miongoni mwa watu pia ambao walipata mshtuko ni miongoni mwa watu ambao walifanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Ray C. Na Ray C bana akasema kwamba Mchumali bana unanikosha wewe, big sister ndo nani sasa, au sio? Lakini pia Mwijaku pia akaja kukomenti pale chini akasema kwamba dada anayo nafasi bado ya muziki mzuri, si ndio? Bana, mbanga nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa pia kuhusiana kile ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia Kim Media, na kuahidi kwamba hii ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo yanafanya vizuri, story zote zile ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii tunakusogezea, alafu unakuwa ni wa kwanza kabisa kuyatazama pia na kuyasikiliza kupitia Kim Media. Inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Ni check now kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia kama Othman Rogers, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, utakuwa umetisha kina wanoma, si ndiye? Mbanga ni nyingi town, so hakikisha kama usha subscribe mchongo, shagu salama kengele hapo chini kwa ajili ya kuendeleza kupata mfululizo mzuri kabisa mastori yote makali ambayo yanafanya vizuri.